Malalamiko ya wananchi 1,000 wa kata ya Mrijo na Jangalo yalikwisha fanyiwa kazi na serikali kupitia ofisi za wakuu wa wilaya za Chemba na Kiteto 2015 na 16 na 2023, ambapo eneo wanalodai wananchi kuwa ni ardhi yao kwa ajili ya kilimo lilibainishwa kuwa lipo wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara, ambapo mwaka 2009 lilitangazwa kwenye gazeti la serikali GN namba 385/2009 kuwa ni hifadhi ya Makame Wildlife Management Area WMA. Hivyo wananchi wa kata husika wanashauriwa kuendesha shughuli zao katika maeneo yaliyo ndani ya mipaka ya wilaya ya Chemba na mkoa wa Dodoma, na iwapo wana uhitaji wa ardhi nyingine nje ya mipaka ya wilaya na mkoa wao, wafuate taratibu za kuomba na kupatiwa ardhi na mamlaka husika za vijiji, wilaya na mkoa wanaotarajia kuomba.
Na uhakika kabisa Mheshimiwa Waziri ni mwanasheria, anafahamu wananchi wa Tanzania wote wanaruhusiwa kufanya shughuli zozote nje ya mipaka ya kitawala. Maana yake wananchi wa Chemba wanaweza kufanya kilimo kwenye wilaya ya Kiteto. Sasa nataka niulize ni kwa nini amesisitiza kwenye majibu kwamba tuendelee kulima kwenye mashamba ya Chemba wakati mashamba yetu yako Kiteto na yeye anajua ni mashamba yetu. Naomba nieleze tu kwa ufupi, unipe fursa. Mwaka 2003 walifanya review ya mipaka kati ya Kiteto na Chemba. Mashamba ya Chemba tukabaki na vijiji, mashamba yakabaki Kiteto. Sasa baada ya kuona wanakijiji wamebaki Chemba, yale mashamba wakayakabidhi kwa hifadhi ya Makame bila kulipa fidia yoyote. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri kama ataweza, naomba tuongozane naye tufike eneo la ili aone hali halisi ya wananchi ambao wamebaki Chemba hawana mashamba, wakati hali halisi mashamba yao yamebaki Kiteto.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Cha kwanza kabisa ni uainisho wa ile mipaka, na katika mazingira ya kawaida mimi mwenyewe nimezungumza naye, na Jumamosi hii wananchi walikuja ofisini Jumamosi hii, Jumamosi Jumapili tumekubaliana niende huko Kiteto ili nikasikilize huko uwandani tatizo likoje. Lakini kama ambavyo jibu la msingi lilivyo, 2015 na 16 kamati za pande mbili zilikaa na kukubaliana kwamba sasa wananchi wa Kiteto wajue eneo lao la Kiteto na wananchi wa Chemba wajue eneo lao la Chemba. Hatuna tatizo na matumizi ya mtu kwenda kulima upande wa pili, lakini maeneo yote mawili yana wabunge, na niliwahi kuomba nafasi niwakutanishe waweze kuzungumza na mimi, lakini hawakuwa wamekaa sawa. Kwa hiyo bado naendelea na juhudi za kuwaweka pamoja ili tuone, lakini uhalali uliopo ni kwamba ardhi ya Chemba iko Chemba na ardhi ya Kiteto iko Kiteto. Ni swala la watawala wawili wale, labda kama watakuwa wamekubaliana waweze kukaa sawa kwenye swala la, lakini mbunge wa Chemba hawezi kuilazimisha serikali itoe kauli ya kusema wananchi wale waende kule, na ndio maana tumeamua sisi kama wizara kwenda kukutana nao tuangalie uhalisia ili tuweze kuyaweka vizuri masuala haya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naona mbunge wa Kiteto amesimama, lakini ngoja nielewe kwanza hoja ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Wakati mipaka ikiwekwa, maana yake ni kwamba wananchi wa Chemba wamepoteza eneo lao kwa wananchi wa Kiteto.
Mheshimiwa Spika, ni kweli, lakini wakati wanagawanyika ilikuwa ni wajibu wa mkuu wa mkoa na wilaya hizi za Chemba kukutana na mkuu wa mkoa wa Manyara, na kitu ambacho kilifanyika tayari 2015 na 16 na 2023, wakaridhiana juu ya uendeshaji wa maisha ya wale wananchi wa pande zote hizi mbili. Sasa linapokuja kama wizara haiwezi kutoa maagizo ambayo yanaenda kuvunja maamuzi yale ya kimipaka. Ndio maana mwisho tumesema hapa kwamba kama Maeneo yaliyo ndani ya wilaya ya Chemba, amini, kama iwapo kuna uhitaji wa ardhi nyingine nje ya mipaka ya wilaya na mkoa wao, wafuate taratibu za kuomba na kupatiwa ardhi na mamlaka za upande wa pili wanakodhamiria kwenda kupatumia, ili kuondoa ile sintofahamu ya mamlaka, kwa sababu
Mheshimiwa Naibu Waziri, nyinyi wabunge hapa mna mashamba Mbarali, hamtoki Mbeya.
ndio
Nyinyi wabunge hapa mna mashamba huko. Kuna shida gani ya mwanachemba kuwa na shamba Kiteto?
hatuna tatizo lolote, lakini kila mwananchi ambaye analima popote hakwenda kwa nguvu kuchukua lile eneo, wameenda kwa makubaliano, na makubaliano yale hayaleti athari ya pande yoyote katika shughuli za kiutawala.
Hapa ngoja ngoja ngoja. Mheshimiwa, jibu lako linasema hivyo wananchi wa kata husika wanashauriwa kuendesha shughuli zao katika maeneo yaliyoko ndani ya mpaka wa wilaya ya Chemba na mkoa wa Dodoma.
Ndiyo.
Maana yake ni kwamba yale yako nje ya mipaka yao, kwa hivyo hawawezi kwenda kule.
Na
Ndio hoja ya mbunge.
ni kweli kabisa Mheshimiwa, ni kweli kabisa Mheshimiwa Spika. Swala lao ni tofauti na mkulima mmoja mmoja anayekwenda kutumia eneo la pili kwenye kulima, kama ambavyo wewe una shamba Dodoma. Kufika kwako kwenye eneo la shamba la Dodoma hakukuwa kuna kwenda kwenye mfumo wa kisheria kwa maana ya kuhalalishwa kwa namna yoyote ile. Wewe kulima pale umekubaliana na ukanunua, labda kama ulinunua au ulipewa na mamlaka zinazo. Hapa mwisho nimeliweka vizuri kwamba mamlaka hizi mbili, kwa mfano hapa tuna mkuu wa mkoa wa Dodoma, hajawahi, hatuna taarifa zozote za kiofisi zinazoonyesha mkuu wa mkoa wa Dodoma ameomba ardhi mkoa wa Manyara kwa utaratibu wa wale waliohamishwa kuja huku. Kwa hiyo inavyoonekana management ya mkoa wa Dodoma inaweza ikawa ilikuwa
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa.
Ngoja Mheshimiwa mbunge, subiri kidogo. Mimi nataka kuelewa kwa sababu mipaka imekuja baadaye kama ulivyoeleza 2003 kama nimeelewa 2013 au 2003 13.
ndio.
Maana yake hilo eneo kabla halijaenda Manyara lilikuwa la Chemba na wanachemba walikuwa wanalima hapo. Sasa kama mimi ni mmiliki lakini mpaka umepita na naendelea na shamba langu, umiliki wangu, yani kuhama mpaka kunaniondolea uhalali wa umiliki. Nitakupa nafasi Mheshimiwa mbunge, subiri nielewe hoja kwanza.
Ya, kwa sababu gani? Kwa mfano tunapokupa ardhi wewe mkurugenzi wa halmashauri ya Dodoma, mipango ya matumizi bora ya ardhi ya eneo lako yanasimamiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Dodoma.
Mimi mmiliki nakuwa na haki gani?
Upo uwezekano
Mimi mmiliki nakuwa na haki gani wakati serikali inapochukua ile ardhi kumkabidhi mwingine ambayo ni ya kwangu mimi ile ardhi?
katika mazingira ya kawaida, Mheshimiwa Spika, ndiyo maana nimeona niende Chemba nikakutane na niende Kiteto nikakutane na makundi haya mawili, tuliangalie katika muktadha wa kisheria, tuangalie katika muktadha wa umiliki wa maeneo haya katika muundo wa makubaliano ya pande zote mbili za serikali za mikoa.
Uende. Sawa. Basi imeeleweka. Sawa. Madamu unakwenda sawa. Hebu tumsikilize mbunge wa Kiteto alikuwa amesimama.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba nichangie badala ya kuuliza swali kwa sababu imeleta mjadala.
Ngoja sasa mheshimiwa, haitakuwa sawa. Anayeruhusiwa kuchangia ni mimi, nilikuwa naongea hapa. Kama unataka usimame uulize swali.
Aha.
Ndio maana yule naye wa taarifa nimemkatalia kwa sababu ni kipindi cha maswali na majibu.
Basi naomba niulize swali. Asante Mheshimiwa Spika. Basi naomba niulize swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa ardhi wanayodai wananchi hao wa Chemba ipo Kiteto na kijiji ambayo hii ardhi inasemekana ipo Kiteto na haijawahi kuondoka, nini kauli ya serikali leo ili wananchi wa Chemba na mbunge wao wafahamu kama wanataka kupata ardhi waje waombe Kiteto?
Haya,
Asante.
Mheshimiwa mbunge wa Kiteto, keti tu, keti tu. Hilo swali lako madam Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza kwamba serikali itakuja huko Kiteto, itaenda Chemba. Maswali hayo mtaulizana kule, lakini uhalisia ni kwamba kwa katiba ya nchi yetu na sheria za nchi yetu hakuna mtu anatakiwa ardhi yake ichukuliwe Bila yeye kulipwa, alafu ikabidhiwe tu serikalini, alafu yeye awe anashangaa. Kwa hiyo watakapokuja kule, haya ulioyauliza mtajibizana vizuri kule, lakini kwa maana ya muktadha wa swali lililopo hapa mbele, yeye hawezi kutoa hilo tamko.
Aha, au niulize jingine kwa njia nyingine labda.
Keti mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, madam unao tayari wa kwenda huko Chemba na upande wa Kiteto, ni dhahiri mtaweza kulimaliza hili swala. Lakini Mheshimiwa mbunge, kwa ahadi hii ya serikali nadhani utakuwa sehemu ya wananchi kujua kwamba ni jambo gani linaweza kurekebishwa hapo ili mambo yakae sawa. Kwa hivyo nawatakia kila laheri katika jambo hilo.